Yeah, ni kitu ambacho kinawezekana na siwezi nikazungumzia sana kwenye hilo, lakini Fid is my brother. Fid Q ni mtu ambaye anani-inspire sana kwenye movement zake na kwenye michano yake. Kwa hiyo ni kama mentor naweza nikasema, yani hata kuniita stejini vile kuna vitu vingi ambavyo niliweza kujifunza out of that, nilipata pia experience out of it. Kwa hiyo yani tegemeeni of course vitu vikubwa vije. Khaligraph Jones is also a brother of mine. Ni mtu ambaye niko na ukaribu sana naye. Ni mtu ambaye pia yeye anani-inspire sana na issue zake ambazo anazifanya. Ni mpambanaji sana, ni hustler sana. Anahakikisha kwamba atafikia lile lengo ambalo analo. Na ni kitu ambacho kinani-inspire mimi kama female rapper. Nilivyosikia tu ile video ambayo nimeipost, it's amazing. Hata wewe ukiweza kuangalia, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Khaligraph pia ni mtu ambaye ana moyo wa peke yake. Yani ndio maana nimesema kwamba mimi siwezi kufanya kazi na mtu kama sija vibe naye. Khaligraph has positive vibes, ana vibes ambazo ni very positive na warm. So yeah. Sijui sasa hapo siwezi kuzungumzia watu wengine nikasema kwamba hao ndo wanamkimbilia. You never know kama yeye ndo aliwacheki. Lakini mimi ninavyojua kwamba Khaligraph alivyosikia nyimbo yangu ya One Time akanicheki, akaniambia, akanipongeza kwamba this is dope, this is nice. Hapo hapo tukawa na closeness, tukawa tunaongea, tukadecide kwamba tufanye remix. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia wenzangu ambao wamefanya naye collabos kwa sababu sijui situation ilikuwa vipi, lakini for me that's why I worked with him, kwa sababu niliweza kuwa na relationship nzuri naye kama as a person. Mimi na Young Dee tulienda kufanya tour pamoja, tulienda kufanya kazi, na katika industry yetu na society yetu sasa hivi ni kwamba ukimwona mtu kwamba ana come together na mtu mwenzake, una assume kwamba labda wanatoka au wanadeti. Hapana. Haiko hivyo. Labda inaweza ikawa hivyo kwa watu wengine, lakini haikuwa hivyo, iliishia kwenye kazi. Kwa hiyo mimi na Young Dee hatuna mahusiano ya kimapenzi. Hapana, actually Young Dee ni msanii wa kwanza nimefanya naye tour.